Ambako kwenye kile kisa cha kushangaza mwili wa mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 40 ulipatikana chumbani mwake katika sehemu moja mjini Meru. Inaaminika kuwa marehemu aliuawa kwa kudungwa kisu shingoni na mpenzi wake. Huku hayo yakiarifiwa, polisi wanaendelea na uchunguzi wa kisa cha kutoweka kwa takriban shilingi 400,000 kutoka kwenye gari la afisa mmoja wa kaunti ya Meru, pesa zilizonuiwa kutumika kwenye mashindano ya kitaifa ya utamaduni ambayo yanayoendelea katika kaunti hiyo. George Maringa anaarifu zaidi.
Polisi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kifo cha Lucy Makena mwenye umri wa miaka 40 ambaye mwili wake ulipatikana chumbani mwake. Ni kisa kilichowaacha wengi kwa mshangao, huku ikidaiwa kuwa mzozo kati ya marehemu na mpenziwe ndio uliosababisha mauaji hayo.
What is coming out clearly is that this woman was living with a friend who is known, and this person is the one who is suspected to have committed the offense. He is at large as of now, but we are very much on his tracks and we shall soon arrest him.
Inadaiwa kuwa marehemu hakuwa anapokea simu yake tangu tarehe 23 mwezi huu wala kuonekana nyumbani kwake eneo la Gakoromone. Hata hivyo, polisi wamehakikishia wakazi wa Meru usalama wao licha ya mauaji hayo.
I'm appealing to the area residents to remain calm because this is not a normal case and they should not panic because it's not a serial killer on the loose, but it's a known person.
Huku hayo yakiarifiwa, polisi wanachunguza kisa cha kutoweka kwa takriban shilingi 400,000 zilizoibiwa kutoka kwa gari la mkurugenzi wa idara ya utamaduni David Ireri. Kulingana naye, aliegesha gari hilo kwake nyumbani usiku wa kuamka leo, lakini asubuhi akapata dirisha la mbele limevunjwa na pesa pamoja na stakabadhi nyingine kuibiwa.
Ningependa kuhimiza mtu yeyote ambaye anabeba pesa ya thamani kubwa ahakikishe kwamba hizo pesa anaziweka kwa safe ama anaziweka kwa bank ili tuzuie uhalifu wa aina hii. Na pia wakati unabeba valuables ndani ya gari, kuna namna ambaye unatakana kuweka hizo vitu ili kuhakikisha kwamba it does not attract wezi.
George Maringa, KTN News, katika kaunti ya Meru.